Walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutakupeni mtihani. Watu gani? Enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lanakhtabirannakum, tutakupeni mtihani, tutakupeni ikhtibari, tutakujaribuni min alkhawfi waljui, tutakujaribuni kupitia hofu, hofu ya kutokana na maadui, waljui, lakini kadhalika tutakujaribuni, tutakupeni mtihani kwa kutieni njaa, mkawa mko katika maisha magumu, tutakupeni mtihani huo. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath-thamarat, lakini kadhalika tutakupeni mtihani, kadhalika tutakupeni mtihani min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath-thamarat, kutokana na upungufu wa mali zenu tutakupeni ufukara, lakini kwa kujaribuni. Lakini kadhalika machumo kwenu nyinyi yatakuwa yamekosekana. Huo ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala anatupa. Kwa anasema atatujaribu min alkhawfi, kutokana na adui, hofu, uoga, waljui, na njaa, wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, wal anfus, na nafsi. Ulama mufassiruna wakazungumza wal anfus bimaana al amrad wal qatl, ni maradhi Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni kadhalika kwa kuwapa mtihani. Lakini vile vile kuondokewa na nafsi, hii ni katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala anatujaribu. Lakini mwisho kabisa Allah subhanahu wa ta'ala asema wabashiri sabirin, wape bishara njema ewe Muhammad wale wenye kusubiri, wale wenye kusubiri katika mambo haya yote, wape bishara njema kuwa wao watakuwa wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao ukiwapata wao msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wao husema sisi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwake sote tutarejea. Watu wa aina hii ndio watu ambao watafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wenye subra, ndugu zangu katika imani. Lakini man la sabra lahu la imana lahu wala yafuzu amama Allah tabaraka wa ta'ala, yule ambaye hana subira, basi mtu huyo atakuwa amekosa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa, lakini vile vile mtu huyo atakosa mafanikio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunapata mitihani mingi sana katika maisha yetu ya kidunia, hususan fi zamanina hadha zamanu lfitna, haswa katika zama zetu hizi tulizokuwa nazo Waislamu, ni zama za fitna nyingi sana. Inatakikana tuwe na subra ya hali ya juu sana sana, kwa kuwaiga wale maswahaba waliotangulia salafu salih. Waislamu, leo yanakuja matukio ambayo kwa hakika unaona kweli hili tukio limempiga mtu, tukio hili kweli limempata mtu, ni tukio zito. Lakini usiangalie hapo tu katika matukio hayo, katika mitihani hiyo, angalia namna gani subra ipo kwa watu wenye kupatwa na matatizo. Pima subra kwamba je, mtu huyu ngoja nimwangalie ana subra kiasi gani kwa kupata mtihani huu, imma kwa kufiwa na mkewe au kwa kufiwa na mwanawe au kwa kuangamia mali yake. Je, mtu huyu atakuwa na subra kiasi gani? Waislamu, ukija ukifuatilia hili na ukija ukiangalia kwa kina hili, utakuta wallahi wenye subra ni watu wachache sana. Wenye subra ni watu ambao idadi yao ni kidogo sana, na inafika hatua wallahi kuna watu wanaingia katika shirki, wanaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wao wamekosa subra.
Ni wangapi wanafiwa na ndugu zao? Mtu anafiwa na mzazi wake, lakini anasahau hata maneno ya kuzungumza inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna wa wasi' madkhalahu. Anashindwa kumwombea baba yake, ndugu yake dua kama hii. Anakuja analalamika eti kwa sababu tu alikuwa akimtegemea katika sehemu kadha wa kadha, alikuwa akimtegemea katika mambo kadha wa kadha. Anakuja anamlalamikia Allah, anamlaumu Allah kwamba kwa nini amemuondosha mtu huyo. Mimi ndo nilikuwa nikimtegemea huyo, ndo alikuwa ni kioo changu. Mimi nilikuwa nikiwa na matatizo hakuna wa kumwendea wa karibu yangu isipokuwa mtu huyu. Kwa nini umemuondosha ewe Allah? Matokeo yake anaingia mpaka katika shirki. Shaitani naye anakuja anamchezea pale pale. Akishazikwa mtu huyu, mtu huyu utamkuta yule ambaye amefiwa na ndugu yake, utamkuta yuko makaburini huko analia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii ni subra ambayo kwa hakika imekosekana kwa mtu. Subra hii imekosekana kwa mtu, na si mmoja tu Waislamu, ni watu wengi sana. Mtu amekaa miaka kadhaa, alikuwa na mali, baada ya siku mbili tatu mali yake imeharibika, mali yake imeangamia, amekuwa fukara. Matokeo anaanza kuwa na dhana, yadhunnu billahi dhununa, anaanza kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana nyingi mbaya kabisa. Anamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana mbaya kabisa kwa kukosa yeye subra kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani huu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha katika aya hii ifuatayo ambayo nitaisoma hivi punde ya kwamba hawezi kufaulu mtu kama atakuwa hajapitia mitihani. Hawezi kuingia mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kama atakuwa hajapitia katika mitihani mbalimbali na akafaulu katika mitihani hiyo, sio kupitia tu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala asema hivi, mnadhania enye ummati Muhammad, hivi mnadhania ya kuwa mtaingia katika pepo? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, ile hali haijakupateni nyinyi mfano wa yale yaliyowapata waliopita kabla yenu. Masatuhumul ba'sa, uliwapata wao ufukara, walipata wao na shida mbalimbali, wadharau, walipatwa na maradhi, wazulzilu, na wakatikiswa kisawasawa, wakapewa mtihani kisawasawa, huriku hata yakula rasul, mpaka ikafikia hatua asema Mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja na Mtume masahaba, mata nasrullah, mata nasrullah, lini itakuja nusura ya Allah, lini itakuja nusura ya Allah? Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu kwa kuambia ala inna nasrallahi qarib, msiwe na wasiwasi, msihuzunike, tambueni ya kuwa nusura ya Allah iko karibu, inakujieni. Waislamu, hivi tumepatwa na mitihani sisi kama mitihani iliyowapata masahaba mpaka tukakosa subra sisi? Imetufikia sisi mitihani kama mitihani iliyowafikia masahaba? Wallahi, masahaba walipikwa na mitihani mizito sana, ni mitihani mingi sana imewafika masahaba. Angalia muhajirini ambao walitoka katika mji wa Maka, si kwa kupenda kuuacha mji wao, si kwa kuwa wameuchoka mji wa Maka, si kwa kuwa wametoka kwa ajili ya biashara, wameondoka kwa kuhofia na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hajaru lillah, wamehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na washirikina wa Maka wakawazuia ya kuwa hamwezi mkatoka katika mji huu wa Maka mpaka muache mali zenu. Kama mnaenda Madina, nendeni hivyo hivyo, lakini mali zenu tunazizuia hapa. Wallahi, maswahaba hawakuona hili ni zito, Kwamba waende Madina bila mali, wakaacha mashamba yao katika mji wa Maka, wakaacha ndugu zao katika mji wa Maka, wengine waliacha wake zao katika mji wa Maka. Hawakuondoka hata na dirham, hata na senti moja kwenda katika mji wa Madina. Wallahi, waliondoka kama walivyo, lakini walisubiri, wallahi, walivuta subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mtihani kama huu ushawahi kukupata wewe?